Participation, and that's why we are here today.
Hoteli za kitalii kaskazini mwa pwani zimefunguliwa kwa msimu wa utalii na zinajiandaa kwa watalii wengi zaidi mwaka huu baada ya kipindi kigumu cha maambukizi ya korona na matatizo ya usalama. Tayari katika maeneo kama Watamu na sehemu ya Malindi ya hoteli, biashara iliimarika katika mwezi wa Agosti na kutarajia idadi hiyo kuongezeka katika mwezi ijayo hadi Aprili mwaka ujao. Hii ni mara ya kwanza kwa wamiliki wa hoteli kupokea idadi kubwa ya wageni tangu msambao wa virusi vya COVID-19 duniani kuathiri vibaya sekta hiyo, kwani watalii wa kigeni hawakuweza kusafiri kwa likizo zao. Baadhi ya vituo vya mapumziko pia vimepandisha hadhi ya vituo vyao ili kuendana na wasafiri wa kisasa na kubomoa paa za makuti na kujenga nyumba za ghorofa ili kupunguza hatari ya moto.
From now on up Easter, the forecast for the occupancy is very good. From Italy, the tour operator, they are really, really pushing hard to sell the destination. They have increased the number of charter flight, direct flight from Italy. And then also I can see from France, from Czech Republic, from Germany, really the needed to come to Kenya, it's more than before. I am quite happy with the new government for all the efforts that they are putting on the tourism sector. And we just need a few things to be improved, of course, like the street light, a bit of more security on the beach and on the street of Watamu and Malindi, more presence, if it's possible, for the police, tourist police and whatever. And but for the rest, we are happy because the local politician and Kilifi County and the government generally, they are helping our sector.
Na wawakilishi wa